Kama mtu ni mlevi hivi sasa, kabla hamjaingia kwenye ndoa, ukamuuliza, wewe mbona mlevi?
Kabla hamjaingia ndoani.
Unakunywa pombe? Akasema mimi nakunywa pombe kwa sababu kuna mambo yananivuruga.
Mm.
Sawa? Wewe ukasema okay, sasa hivi ni kwa sababu ya mambo fulani yanayomvuruga. Kwa akioa atafanya nini?
Hayo mambo.
Atakuwa sawa, atakuwa hana mambo yanayomvuruga.
Mm.
Wewe umesahau kitu kimoja. Kwa nini? Huyu bwana ana mambo yanayomvuruga sasa hivi kuhusu maisha yake.
Mm.
Akikuoa wewe atakuwa na watoto, atakuwa na kodi, atakuwa na mke, atakuwa na ada, atavurugwa kiasi gani?
Ndio.
Kwa hiyo pombe atakunywa pia kiasi gani?
Mm.
Yaani sijui hapo umepata akili fulani kwamba kama sasa hivi anakunywa debe mbili, akioa akiwa na majukumu ya familia na stress za kazi zikamjia, atakunywa debe 6.
Yeah, ndio. Yeah. Yeah.
Kwa nini wewe ufikirii